Mwingine akisikia mgogoro anatafuta na kanga, anajifunga kiunoni, anasema ngoja niende, kwa nimesikia likishawaka kishanuka. Yaani haendi kuondoa harufu, anaenda kuongeza harufu. Haipaswi kuwa hivyo. Hekima itakusaidia kwenda kujenga, sio kwenda kubomoa. Mungu wetu na atukuzwe. Hekima itakupa nafasi ya kuwa mshauri mzuri, na tena hekima itakupa nafasi ya kutimiza wajibu wako huku duniani sawasawa na mapenzi yake. Anasema nendeni kwa hekima mbele yao walio nje, hata ambao hawaamini waione hekima yetu, waone hekima yetu, waone namna mnavyoenenda, waone majirani zako waseme twende kwa yule baba tutapata neno la kutusaidia, twende kwa yule kaka tutapata neno la kutusaidia. Kwa nini? Namna mnavyoenenda siku kwa siku, hekima ya Mungu imewang'arisha, na tena mmekuwa baraka, mmekuwa baraka. Kwa hiyo hata ukinyosha mkono mahali unataka kuongea, watu wanasema mchague yule, mchague yule, mchague yule. Kuna watu wanashusha mikono ili wewe uchaguliwe. Kwa nini? Wanajua ukiongea unaongea vitu vya maana. Alafu kuna mtu akinyosha mkono, mwenyekiti anajifanya kama hauoni mkono wako. Umeelewa? Hauoni vizuri. Mimi na wazee wa namna hiyo katika siku za utumishi wangu. Kuna wazee ambao akinyosha mkono ukimpa nafasi mwanzoni kavuruga kikao. Umeelewa? Kwa hiyo acha kikao kwanza kipate mwelekeo. Alafu ukimpa nafasi yake akiongea, kikao kinakuwa kiyumbi sana. Akitangulia mwanzo tu amemwaga upupu wa kutosha. Maana haelewi kila kitu kabisa. Watu wa namna hiyo wapo. Tunao kwenye jumuiya, tunao kwenye kwaya, tunao kwenye familia. Yaani ni mtibuko, ni mtibuko, ni mtibuko. Akiandika message fujo, yaani kila kitu haelewi, haelewi, haelewi. Hata jambo ambalo liko wazi kabisa kabisa, anabisha, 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 anatoa misuli, mkimbishia na left.